Mtumishi, nabii vipi mwanamke kufungua kanisa, kuwa na kanisa? Hii koje mtumishi? Labda ni ujibu, sawa. Nasema hivi, Biblia imezungumza manabii wa uongo, imezungumza habari ya, amesema Matendo 2 pale, anasema siku za mwisho nitawamwagia wana wenu roho yangu, watapata maono, watatabiri, wazee wataota ndoto. Sawa. Biblia hapa haijasema kwamba mwanamke binti zenu watafungua makanisa. Na kwa tunaona alivyosema, si ndio? Sasa basi kuna shida gani sasa hapa? Na kila siku nawaonya, kufanya kazi ya Mungu sio kazi ya mchezo. Maana yake umeamua kupambana na shetani uso kwa uso. Chezana na yote, fanya yote, lakini kufanya kushika kuongoza kanisa, yani unataka kupeleka watu kwa Mungu, sifikiri kitu rahisi. Unafungua kanisa kwa sababu ya umaarufu wako, eti kwa sababu umesoma sana neno kanisani, kwa sababu kuna kanisa linatakiwa lifunguliwe kijijini, hakuna kijana wa kwenda kusimamia kanisa, mchungaji anaamua kuteua, bwana nenda akasimamie kule. Wewe lazima tu utaenda kwa mganga kienyeji, mjomba, sio kazi rahisi. Nakwambia mimi shetani mwenyewe alikuja kuninunua, nikamkatalia. Ningeshikubalia sasa hivi ningeshakuwa maarufu zaidi hapa na ningeshakuwa namiliki magari sasa hivi hapa ninavyokuambia. Lakini kwa sababu nimeona mbingu ilivyo na nimeona kuzimu ilivyo, wewe unidanganyi wewe. Wewe nibaki hivi na wewe baki hivyo hivyo. Tukutane mbinguni. Sawa, utakuwa kama Lazaro, mimi nitakuwa kama Lazaro, utakuwa kama tajiri. Kwisha habari. Ni vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kabisa swala la mwanamke kufungua kanisa. Mimi siwezi nikalijadili sana hili, sawa? Wala siwezi nikalibebea yani kibwebwe, sawa? Mimi napambana na manabii wa uongo. Swala la mwanamke kushika kanisa hilo mimi sitazungumza sana kwa sababu Mungu ana njia nyingi. Sawa? Kwamba iko hivi, kwamba hivi, sawa? Kama huyu mwanamke Mungu amekuita ufungue kanisa. Mungu amekuita ufungue kanisa. Mungu anakuita ndio ufungue kanisa. Mwanamke anaitwa na Mungu afungue kanisa. Sawa? Lakini si kwamba yeye ndo aongoze. Sasa hii ikoje? Ngoja nikueleze. Mungu atakapokuita mwanamke ufungue kanisa, lazima wewe mwanamke una dhambi unayoitenda. Aidha ni mikorogo yako, ni kujichubua kwako, ni madoido yako, ni mbwembwe zako, yani ni vimini vyako, si ni uasherati wako unautenda. Lazima Mungu akuonye kwanza. Acha hivyo vitu. Wanawake wote waitwa na Mungu wafungue makanisa, umeona kabisa wanafunika vichwa. Sawa? Wanafunika vichwa. Wameacha kujipodoa. Au ukiniambia umeitwa na Mungu, mimi nakuelewa, wameitwa na Mungu. Huwezi kuniambia umeitwa na Mungu umejipodoa kichwani, unaweka mwanamke nywele amenyoa kiduku, amenyoa panki, anaweka vinywele kwenye kichwa chake, eti tunasema ni mchungaji ameitwa na Mungu. Wapi? Huo ni ibilisi na shetani ndio amekuita. Acha kudanganya watu. Na mwanamke, Mungu anapomuita mwanamke ni kwamba anamuita kwa sababu maalum. Baada ya muda manake ile kanisa unatakiwa ulikabidhi kwa wengine, kwa vijana au kwa wazee. Sawa. Ikoje? Iko hivi. Mungu anajua kwa nini amekuita wewe. Unaweza kukuta sehemu ni kijijini. Sawa. Kuta sehemu ni kijijini, hakuna kanisa, hakuna mtu wa kutengeneza hiyo huduma. Na wewe mwanamke ulioko pale, wewe ni umeitwa na Mungu kama mwinjilisti na nabii, hivyo Mungu hajazuia. Umeitwa pale kijijini au kule mnakoishi mashambani, wewe ndio umeitwa na Mungu kama mwinjilisti au nabii wa eneo hilo. Kwa hiyo kitakachofanyika pale, lazima utafungua huduma. Mungu atakwambia ufungue huduma, ili kwamba ukishafungua huduma ikaanza, kwa sababu wewe ndio umeanza kuita watu kwa Mungu. Utafungua huduma, utaweka huduma, then baadaye watu wakishapatikana, vijana wakapatikana, unakabidhi. Sawa. Sema kanisa sawa ni la kwako, lakini wanaohudumu ni nani? Ni vijana, ni wa baba, ni wa wanaume. Sawa. Kwa namna hiyo, sijui hapo unanielewa. Ndio maana hiyo sana nasema siwezi nikajadili sana. Lakini mwanamke aliitwa na Mungu, mimi namfahamu.
Kama hujaitwa na Mungu, umejiita mwenyewe. Endelea kutumika kwenye kuhudumia kanisa na vipodozi vyako na mahereni yako na mawigi yako. Unasema wewe ni mchungaji wa kanisa. Kaa hivyo hivyo. Mimi najua wewe hujaitwa na Mungu. Ukiitwa na Mungu lazima hivyo vitu achane navyo, kwa sababu hivyo vitu ni vya shetani. Maana yake wewe unaenda kuzimu. Hata wewe ungekuwa mwimbaji maarufu vipi, uwe maarufu vipi, hata ungekuwa ni rais, unajipodoa, unajichubua, yaani wewe ni kuzimu tu. Kama hujachana hivyo vitu na ukaomba toba, wewe ni kiberiti. Sawa. Sasa unamtumikia Mungu hivyo, unasikia Mungu atakuacha? Amina.